Najua ni mara nyingi sana watu wengi wakilisikia hili jina, wengine hupuuza, lakini wengine hutaka kusikiliza ni nini kimejili. Lakini wengine wanajua ni mtu ambaye anaweza akazungumza neno lolote linalomjia kwa wakati pasipo kujali ni mazingira gani atakayomkuta baadaye. Kama kawaida ni DC Mwijaku. Safari hii imekuwa tofauti kwa upande wake, ameumbuliwa vibaya mno, na kweli hii ni aibu kupita kawaida ambayo kiuhalisia inaenda kugusa mpaka familia yake ambayo yeye amekuwa akiitangaza mara kwa mara kwamba ni familia huru, familia safi, familia ya kisasa ambayo anasema anaamini kwamba inaweza ikawa inafuata misingi na maadili ya kutosha. Nikukumbushe tu kwamba Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wanajivunia kuwa na mke mzuri kwa mujibu wa kauli zake kwamba ni mke mzuri kuliko wake wa wengine, kitu ambacho kiuhalisia ni sahihi kumsifia mkeo, lakini changamoto inakuja pale ambapo unakuja kutoa kasoro za mke wa mwingine. Kwa sababu uzuri wa mtu by the way upo katika macho ya watu, kwamba kile unachokiona kibaya wewe huenda kuna mwingine anaona ubora na uzuri wake kupitia hicho hicho anachokitizama. Lakini kwa Mwijaku imekuwa tofauti, yeye anapenda kubeba macho yake kuaminisha na watu kwamba macho yake ndiyo yako sahihi zaidi, lakini pia kinywa chake kwamba kiko sahihi zaidi. Ni mara nyingi amekuwa akizungumza mambo mengi sana. Nikukumbushe kwamba Mwijaku alitofautiana na Nandy, mke halali wa Billnass. Mara baada tu ya ile ndoa kulikuwa na sintofahamu kubwa. Baada ya send off kulikuwa na maneno mengi, huku akisema yeye anamdai hela Nandy, alimfanyia branding na mambo mengine kama hayo, marketing pamoja na branding, lakini hakumlipa pesa yake, kitu kilichomfanya yeye kuvujisha baadhi ya chats ambazo zinamsiki ama zinatoa sauti ambayo anasikika Nandy akimpa maneno Mwijaku kwamba amchafue ama amzungumzie Zuchu. Kiuhalisia kwenye ile voice note ambayo alikuwa ameivujisha Mwijaku, kilichokuwa kinasikika ni Nandy tu kumwambia usiweke hivyo, ukiweka hivyo itakaa vibaya sana. Kwa inavyoonyesha kuna kauli ambayo yeye Mwijaku aliitoa ili aweze kumchafua Zuchu, lakini Nandy akaizuia kwamba usiweke hivyo kwa sababu utaonekana moja kwa moja ni sisi. Wewe zungumzia tu kwamba amekataa tangazo la kinywaji ambacho ni cha pombe kutokana na imani yake. Sasa hii ikaenda viral sana na watu wengi walimsema Mwijaku kwamba imekuwaje mwanaume unakuwa unavujisha baadhi ya issue kama hizo ambazo wanawake wamekuwa wakifanyiana, jambo ambalo wengi hawakupendezwa nalo. Sasa hivi karibuni tena Zuchu ndiye amekuja kushindilia kabisa na kumharibia kabisa Mwijaku. Kiuhalisia kama ni mtu mzima, aibu lazima ikushike katika kitu ambacho kimefanyika. Kwanza Nandy alisema yeye hana tatizo na Zuchu na mara nyingi wanafuatiliana. Amezungumziwa mara nyingi sana kwenye interview tofauti tofauti ambazo yeye mwenyewe alizizungumza kwamba hawana tofauti na Zuchu na wanawasiliana na wanasapotiana vile vile. Lakini Zuchu pia tumemdaka juzi kati, amethibitisha kwamba yeye hana tofauti na Nandy na wala hafikirii kama Nandy ni adui yake, isipokuwa anaamini kwamba ni mshindani wake, na katika hii game ama katika hii industry ya muziki basi ana washindani wengi sana, si Nandy peke yake. Hivyo akisema atamchukia kila mmoja ama kila mmoja ahisi anamchukia, basi anaweza akachukiana na industry nzima ya muziki, hasa kwa wanawake, kitu ambacho yeye Zuchu mwenyewe pia amekikanusha vikali vile vile na amepinga kauli ambayo Mwijaku alitaka kuitengeneza. Ni kama wote sasa wamempotezea. Sasa aibu inarudi kwake yeye mwenyewe Mwijaku. Lakini pia jambo lingine ambalo limenifanya leo hii nikusogezee story kama hii kwamba midomo mara nyingi watu wengi inawaponza na inakuja kuwaumbua vibaya sana ni juu ya Nandy. Tunafahamu kwamba Nandy Festival imeahirishwa katika mikoa mitatu iliyokuwa imesalia ambako itakiwa ikafanyike, ambayo nakumbuka ilifanyika Mwanza pamoja na Songea. Mikoa mingine iliahirishwa kwa sababu wanasema target kwa mwaka huu Nandy Festival ilikuwa ni kufanyika katika mikoa mitano, lakini imeshindikana kutokana na hali ya Nandy ambayo asingeweza kuendelea na performance hizo, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa ni main character, alikuwa ni mtumbuizaji mkubwa kabisa wa kwanza, jambo ambalo kiuhalisia itakiwa awepo. Sasa maneno mengi yamezungumzwa kama kawaida, watu kama akina DC Mwijaku hawawezi kukosa neno la kusema, huku wengine wakisema ni ujauzito umesababisha kitu ambacho ni 80% ni kweli hali yake, lakini kubwa zaidi ni juu ya kujifungua. Tulianza kusikia tetesi mapema siku ya juzi kwamba Nandy tayari ameshashusha engine. Diva aliandika Kwamba tayari na anafuatilia hilo swala, atakuja kujulisha ulimwengu. Lakini pia kingine ambacho kilikuja kufanyika ni yule aliyokuwa MC wa shughuli yake, nikimaanisha Dr. Chen, naye alizungumza kwa kabisa katika ukurasa wa Instagram kwamba hongera hongera Nandy pamoja na Billnass kwa ujio wa mtoto wenu mpya, Mungu amjalie baraka na neema zaidi, kama unavyojua zile best wishes. Sasa Nandy amekuja kukanusha bwana, japo si direct, amepita indirect way kwamba huenda kweli amejifungua, lakini alichokiandika ni kwamba naona wasemaji wa familia wamekuwa wengi sana, kwamba mmekuwa wengi mno, kwamba nimefikia hatua watu wanazungumza mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine hayajathibitishwa na familia husika, lakini pia huenda asiwe na ukweli ndani yake. Mwijaku tunafahamu ni mtu ambaye na yeye akipata info za namna kama hii huwa hawezi kunyamaza, hawezi kukaa nazo chini na hawezi kutulia hata kidogo, ni lazima tu atazungumza. Alishawahi kuzungumza kwamba mke wake ni mzuri sana kuliko mke wa Aristote, jambo ambalo pia lilienda kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia amekuwa akimsifia sana mke wake, uwezo wake wa kifedha, uzuri na muonekano wake, huku akiamini kwamba mke wake ndiye mke mzuri zaidi kuliko wa wengine. Lakini aibu inakuja wapi? Kwa sababu yeye mwenyewe anathibitisha kwamba magari ambayo amekuwa akizunguka nayo, magari ambayo amekuwa akitesa nayo ni ya mke wake. Hii ni aibu kwake, kwa sababu mwisho wa siku anakuja kufanya mambo mengi makubwa katika jamii, lakini nguvu inatoka kwa mwanamke. Nguvu inatoka kwa mke ambaye yupo naye kwa sasa, akiwa na familia ya mtoto mmoja. Wengine wanampongeza Mwijaku kwamba amekuwa ni muwazi, hajawahi zungumza kwamba labda magari anayotembelea kanunua yeye. Anazungumza wazi kabisa kwamba ni magari ya mke wake. Lakini pia amethibitisha kwamba mke wake kwao kifedha wako vizuri ukilinganisha na yeye. Lakini kingine pia ni kwamba wengine wanampongeza namna ambavyo anamtreat mke wake, anavyoonyesha anampenda mbele za watu na katika mitandao pia. Japo ndipo anapokuja kukutana na pingamizi kubwa sana kutoka kwa simu wake wa sasa, ambaye huyu namzungumzia ni H Baba, ambaye anasema hakunaga mapenzi katika mitandao. Sidhani kama ni sahihi kumposti mtu katika mitandao kwa mujibu wa maelezo ya H Baba. Lakini kubwa kuliko ni kwamba yeye ametoa funzo Mwijaku kwamba kuna umuhimu tunapozungumza kuweka akiba ya maneno. Saizi anaweza katamani ule ukaribu aliokuwa nao kati yake yeye pamoja na Billnass pamoja na Nandy. Ni watu ambao walikuwa karibu naye sana, walikuwa ni washikaji zake wa karibu mno, na huenda katika shughuli yao pia angeweza kupewa mic na kufanya jambo, kwa sababu na yeye pia ni msemaji bwana, ni msema chochote. Lakini haikuwa hivyo kutokana na yale ambayo aliyawaisha mapema. Kitu cha kujifunza ni kwamba hata kama mtu mmekubaliana naye kwa namna gani, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutunza makubaliano. Lakini mtu mnafanya biashara nzuri, mnakubaliana vizuri kabisa, mwisho wa siku mtu anakuja kukugeuka, ama mwisho wa siku mtu anakuja kukufanyia vitu vya ajabu na kuanza kuvujisha baadhi ya mazungumzo ambayo mliyafanya, kitu ambacho kinakuwa hakileti picha nzuri sana kwa jamii na kupelekea watu wengi zaidi kukosa imani na wewe. Nadhani kupitia Mwijaku unaweza tukajifunza pia kuwa makini na taarifa ambazo tunazitoa. Hii ni Hatua TV. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, maana Hatua TV with you everywhere, inakufikia popote pale ulipo. Chao.